Siku ya Jumapili ambapo ninaamini ya kwamba umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, umeweza na kumuomba ili ukaweze, yani siku yako ikawe ni ya baraka. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo, mimi hapa ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na kukwambia ya kwamba karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pasta Nzioa kutoka kanisa la ABC Kyondu akaweze kutunyunyizia hizo baraka tukaweze na kuzipokea hata kabla hatujaweza na kufika kanisani. Karibu tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, Jumapili ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo? Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekuamsha, Mungu amekutia nguvu, Mungu amekubariki na Mungu amekusaidia, amekuwa msaada kwako wakati wa mateso na amekusaidia kwa mengi. Na ninakukaribisha ili tukaweze kujifunza neno la Mungu pamoja asubuhi ya leo kabla hatujatoka na kuelekea makanisani ili tukaweze kumwabudu Mungu. Nitaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Marko Mtakatifu, sura niyo ya 14 kuanzia mstari wa 32 hadi wa 38, na nitasoma. Kisha wakaja mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Kawaambia wanafunzi wake, ketini hapa muda niombapo. Akamtwaa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Kawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi, kisha cha kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifundifundi akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Akaja akawakuta wamelala usingizi. Akawaambia Petro, Je, Simoni, umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho ina radhi, ila mwili ni dhaifu. Huu wakati ambapo Yesu alikuwa akijitolea kwa maombi ulikuwa wakati ambao ni mgumu katika maisha yake, akielekea kusulubiwa na kuteswa. Alipowaza, angalia, akaona yatakayompata mbele yake, Yesu alianza kufadhaika, alianza kuhangaika, na akajua siri moja ya kushinda katika haya mahangaiko ni kuomba. Kwa hivyo jambo moja ama neno kuu ambayo tutajifunza katika neno letu ya siku ya leo ni nguvu ya maombi. Mpendwa, ukitaka kushinda wakati ambao unajihisi kuwa mdhaifu, jitolee sana katika kuomba. Yesu alikuwa anashindwa wakati huu akijua ya kwamba mbele yake kuna kifo, mbele yake kuna mateso, mbele yake kuna jambo ngumu litakalotokea. Kwa hivyo, kwa sababu alikuwa na nguvu, alikuwa na mwili kama sisi. Mwili ni mdhaifu, mwili unaweza kuongopa. Kwa hivyo wakati huu Yesu akaanza kuwa na udhaifu, na akajua siri moja ya kushinda katika huu udhaifu ni kujitolea katika maombi. Pendwa mtazamaji, kama tujuavyo, wakati tunaoelekea na wakati uliopo sasa ni wakati wa magumu, ni wakati ambao sisi kama Wakristo tunapaswa kujitolea kwa maombi sana, ili Mungu akaweze kututia nguvu, kama jinsi Yesu alitambua na kujua ya kwamba ili aweze kushinda, ili aweze kufaulu katika hii safari ambayo ni ya mauti, ataweza kushinda kupitia kwa maombi. Jambo la kwanza tunapaswa kujua maombi ni nini. Kwanza tujue ya kwamba maombi sisi kama waumini ni silaha. Tukitaka kujua, tukitaka kushinda katika hii safari ya imani, ni lazima tutembee na hii silaha ambayo ni maombi. Maombi ni silaha ya Mkristo wakati wa mateso. Kwa hivyo usipotembea na hii silaha, ndugu mpendwa, utashindwa, hautaweza kufaulu katika mambo ambayo unafanya. Kama Yesu aliweza kushinda kupitia kwa hii silaha, je, sisi ni zaidi kama tutaweza kujitolea? Maombi ndiyo njia pekee na ndiyo njia ya mawasiliano yetu sisi na Mungu. Kwa hivyo inatupasa kujitolea sana kuomba na kumuita Mungu wakati wa mateso. Maombi ndiyo njia pekee ambayo tunaweza kumpa Mungu mahitaji yetu. Maombi ndiyo njia pekee tunaweza kuzungumza na Mungu. Kwa hivyo Yesu ili aweze kushinda na aweze kuzungumza na Mungu aliyekuwa baba yake na ambaye ndiye baba yetu, alijua siri moja ni kujipeana kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Yesu alienda katika bustani ya Gethsemane na akamchukua Petro na Yohana ili waende kusaidiana katika maombi. Na alipofika pale alianguka akajipeana kwa Mungu kwa njia ya maombi. Na alipokuwa akiomba, au Petro na Yohana wakashindwa, wakaanza kusinzia. Yesu aliporudi mahali walipo akapata wamelala. Ndugu mpendwa, tusilale wakati huu, kwa maana ni wakati wa mateso, ni wakati mgumu ambao tunahitaji kujitolea kwa Mungu na tunahitaji kushika hii silaha ambayo itatusaidia kushinda wakati huu wa mateso. Maombi ni silaha yenye nguvu ya kupigana na adui zetu. Kama tutahitaji kushinda wakati maadui watatokea, tushike hii silaha ambayo ni maombi. Yesu alijua maadui watatokea. Yesu alijua maadui wamejiandaa na akajitoa kumuita Mungu ili aweze kumsaidia. Maombi ni silaha yenye nguvu wakati wa mateso. Ni jambo moja ambalo mtumishi wa Mungu Paulo aliweza kuitumia sana wakati wa mateso. Alijua ya kwamba ili aweze kushinda ni lazima atumie hii silaha. Kwa hivyo wapendwa, kama tunahitaji kushinda wakati huu wa mateso na magumu, tutembee na hii silaha na tutaweza kushinda. Ni lazima tuombe wakati wowote, kwa maana maombi Ndiyo msaada wetu sisi wa Kristo. Maombi ni silaha yenye utiisho, hata ukiangushwa, hata ukiingia katika majaribio, maombi ni silaha yenye itakusaidia. Kwa hivyo bila maombi hatutaweza kushinda katika hii safari ya imani. Yesu alijua na siri moja ya kushinda katika hii safari ambao ni ya mauti ni kujipeana kwa maombi. Kwa hivyo ndugu mpendwa, ninakuhakikishia ya kwamba ukitembea na hii silaha wakati ambao unateseka, wakati ambao ni wa magumu, wakati ambao wewe ni mdhaifu, utaweza kushinda. Wakristo wengi wameshindwa kwa sababu wameacha kutegemea hii silaha. Wengine wanategemea maombi ya wenzao, wengine wanategemea kuombewa. Hawana jukumu ili la kujitoa ili waweze kuomba. Silaha ya Mkristo ya kushinda wakati wa magumu, wakati wa magumu, wakati wa mateso, wakati ambao wewe ni mdhaifu, ni maombi. Kwa hivyo wakati huu wa Kristo tujitoe sana ili tuweze kushinda. Tukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ni hiyo ya 6, Waefeso sura hiyo ya 6 mstari wa 18, kuna maneno ambayo mtumishi wa Mungu Paulo aliweza kuyazungumzia mahali pale. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mukisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Hata Paulo aliwafundisha kanisa la Waefeso jinsi ya kuombeana. Kwa hivyo huu ni wakati wa kujitoa na kujinyima mambo ambayo ni mazuri ili tuweze kujitoa kwa Mungu. Yesu alijinyima pamoja na mitume wake. Wakati wale wengine walipokuwa wakilala, walijitoa wakaenda kwa mlima kuomba. Kwa hivyo tukitaka kushinda kama hawa, ni heri tutembee na hii silaha ili tuweze kushinda. Yesu alikuwa akipambana wakati wa maombi, kwa maana alipatwa na udhaifu kama mwanadamu, akaanza kuongopa, kwa maana ilikuwa ni lazima ajitolee kufa kwa ajili ya mwanadamu, na kwa sababu hili jambo lilikuwa ngumu kwake, akaanza kushindwa, akaanza kuwa na udhaifu. Je, ni wapi ambao umeshindwa? Ni jambo gani ambayo limekushinda katika maisha haya? Jitolee sana kuomba ili ukaweze kushinda. Kwa hivyo tunapoanza siku ya leo, tujue ya kwamba silaha muhimu sana kwetu sisi waumini, kwetu sisi wa Kristo ni maombi. Na tukitaka kufaulu, tukitaka kushinda, tukitaka kuona mwisho wa hii safari, kwa maana ni safari yenye changamoto nyingi, ni safari yenye magumu, na ni safari ambayo si rahisi. Ni lazima tutegemee hii silaha ambayo ni maombi. Bwana atusaidie sana tunapojitolea, tunapojiandaa kwenda mbele zake Mungu, tunapojitolea kwenda kumtumikia Mungu, tunapojitolea kumtazama Mungu ili atusaidie na akuwe msaada kwetu. Bwana atubariki na abariki neno lake. Basi na tuombe. Baba Mungu uliye juu zaidi, msaada wetu wa karibu, na kama vile tulijua ya kwamba silaha yetu ya kushinda ni maombi, wakati ambao tumekuwa wadhaifu, wakati ambao tumeshindwa, Mungu, njia ya kupitia kwako Ni maombi, na njia ya kuzungumza nawe ni maombi. Tutie nguvu ili tukaweze kujitolea kuomba na ili ukaweze kutusaidia na kututoa katika mateso ambayo tunapitia, mateso ya aina nyingi. Baba, tunapoondoka na kuelekea makanisani ili tukakuabudu, Mungu tuinue, Mungu tusaidie ili tukaweze kufika katika nyumba yako na kukuabudu na kuliinua jina lako na kukutumikia. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Bwana awe nanyi, Bwana wabariki mnapojiandaa kwenda makanisani ili mkaweze kumwabudu.
Nguvu za maombi. Kuna nguvu ndani ya maombi. Mtazamaji wangu, tukae katika maombi kila wakati, tukeshe tukiomba. Hata wakati huu, yani kulingana na vile ambavyo tumeweza na kufundishwa, Yesu Kristo aliweza na kutoa na kupanga na kutoa wakati wake na kutoka ili akaweze kuenda mahali, ili akaweze na kuomba Mungu. Na wakati alipokuwa anaomba, yani tunaona ya kwamba akiambia Mwenyezi Mungu ambaye ni baba yake, ikiwezekana akaweza na kumuondolea kile kikombe, lakini ni kulingana na vile ambavyo anavyotaka yeye mwenyewe, sio kama vile ambavyo yeye anataka. Na Mungu akaweza na kuendelea na kumtia nguvu kama mtoto wake, kama mwokozi wa maisha yetu. Aliporudi akapata wale wengine wameweza na kulala, akaweza na kuamsha na kuwauliza, hata lisali moja amngeweza na kukaa tu na kuendelea na kuomba? Na akawahimiza ya kwamba kuna haja ya kuendelea na kuomba kila wakati. Mtazamaji wangu, tundumu katika maombi. Omba kila wakati. Omba kila wakati, kila mahali. Na Mungu yuko tayari kutusikiliza. Mungu yuko tayari kukutendea kile ambacho unahitaji kutoka kwake. Yuko tayari, ni kwa sababu yako. Usichoke mpendwa, usichoke. Usije ukasema ya kwamba nimeombea hili jambo, yani kwa muda huu, nimeomba kwa miaka 2, miaka 3. Hapana, omba kila wakati. Ambia Mwenyezi Mungu hizo haja zako, mwambie yuko tayari kusikiliza na yuko tayari kukutendea, na uendelee na kuamini. Tuombe kila wakati, kuna nguvu katika maombi. Endelea na kuomba. Ninajua ni wakati ambapo unajiandaa ili ukaweze kuenda katika ibada kwa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awakumbuke na neema yake iwatoshe. Hiyo wiki yote tumekuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Nzioa kutoka kanisa la ABC Kyondu. Pastor, umeweza na kutubariki sana hiyo wiki yote. Mungu akubariki. Mungu akukumbuke. Mungu aendelee na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Mimi nimekuwa wako Pastor Lucy Michael, nikikwambia ya kwamba Mungu tu akubariki, Mungu tu akukumbuke. Maana hata wewe mtazamaji wangu umekuwa ni wa baraka kwetu, tumefurahia sana. Mungu aendelee na kukubariki. Tupatane hapo tena hiyo kesho tuweze na kuanza tena na mtumishi wa Mwenyezi Mungu mwingine, ili akaweze pia naye kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka ambazo ninajua ya kwamba wakati ambapo tunazipokea kila asubuhi huwa tunaanza siku kama tumebarikiwa. Bye bye.